Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja.
Bodi ya ligi imeitoza faini klabu ya Yanga kufuatia makosa mawili ya uvunjifu wa kanuni na kuongeza kuwa msimu ujao itatengeneza kanuni kali zaidi kwa makosa hayo. Mtendaji mkuu wa bodi Boniface Wambura amesema Yanga ilifanya makosa mawili ya kutoingia vyumbani na kupita mlango ambao hawakustahili walipokutana na KMC, mchezo uliopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wambura ameyasema hayo Machi 27 mwaka 2019 katika ofisi za TFF. Makosa hayo ya Yanga kwa kila kosa imetozwa kiasi cha shilingi milioni 3 ikiwa ni adhabu ya kiwango cha mwisho.
Watoza faini ya 200,000, lakini ikaonekana kama vile si lolote si chochote, na waliporudia tukawatoza milioni 3 kwa kila kosa, lakini wamerudia tena. Sasa hili sijui kama viongozi wanalielewa au hawalielewi, kwa sababu mie kila nikiangalia wanaporuka ukuta sioni kama wanakuwa wamepata mafanikio hayo yanayowafanya wao waruke ukuta au wapite mlango ambao sio. Kwa hiyo tutaendelea tu kuwatoza mpaka pale ambapo wataweka akili zao sawa na kuona kwamba klabu inapata hasara. Lakini vile vile hatutakomea hapo. Msimu ujao nadhani tutakuja na adhabu kali zaidi. Nadhani hizo zinaweza zikasaidia labda kuacha vitendo hivi ambavyo watu wanaaminishwa kwamba ukivifanya hivyo ndio unapata mafanikio. Kwa hiyo hili tumeona tulitolea ufafanuzi zaidi kwa sababu ni kitu ambacho kinaturudisha nyuma maendeleo yetu ya mpira. Lakini vile vile swala la Arusha United kusema kweli ni swala ambalo linatusikitisha kidogo, kwa sababu Arusha United walileta kwanza barua ya angalizo kwamba jamani, kuna vitendo hivi hivi vinafanyika, mviangalie, na wakajibiwa kwamba hivi tunavifanyia kazi. Lakini baada ya siku 4 tukapata barua ya wao ikiwa ni kusudio la kujitoa. Sasa kabla hatujafanyia kazi hizo vitu vingine, wao wanakuja na kusudio la kujitoa, na kama vile wanatushikia kisu, wanatuambia kama mnataka tuendelee basi sisi tunataka mechi zetu zirudiwe.